Ni simanzi kwa wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki wa Yusuf Mwagala ambaye uhai wake umeondoshwa kwa ajali ingali bado akiwa anahudumu katika nafasi yake ya mwenyekiti wa TAHOSA mkoa wa Iringa na mkuu wa shule ya sekondari ya Ifunda mkoani hapa. Mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Queen Sendiga ni miongoni mwa waombolezaji waliofika katika shughuli ya kumpumzisha Yusuf Mwagala katika nyumba yake ya milele, na hapa anazungumza na mamia ya waombolezaji waliofika msibani hapa.
Ndugu zangu waombolezaji, marafiki, jamaa, lakini zaidi familia, mjane pamoja na watoto, nikileta pole zangu za dhati. Mimi nikiwa kama kiongozi mkuu na msimamiaji mkuu wa watumishi wote katika mkoa huu, naomba nikiri mbele yenu kwamba mkoa wa Iringa umeondokewa na kiongozi shupavu, mahiri na mchapakazi. Mabadiliko katika maeneo ya kazi huwa hayaonekani kwa darubini. Sehemu ikiwa ina maendeleo mazuri, kazi imefanyika nzuri, inaonekana kwa macho. Ndugu yetu Yusufu alikuwa mtendaji kazi mzuri. Wengi tutakumbuka, hasa watumishi, wakati akipelekwa shule ya Ifunda na mabadiliko ambayo ameyatengeneza mpaka leo. Raha milele mpe Bwana, na mwanga milele mwangazie, astarehe kwa amani. Asante sana.
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa nao wamemlilia Mwalimu Yusuf Mwagala kwa utii kwa chama pamoja na serikali katika utekelezaji wa majukumu yake ya kielimu.
Alikuwa ni mtumishi mzuri ambaye alikuwa akitekeleza ilani vizuri ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe ndugu waombolezaji, tuendelee kuyaenzi yale ambayo ndugu Mwagala alikuwa akiyafanya.
Ndugu yetu huyu amekuwa mtumishi wa serikali, ni mtendaji katika shamba la Chama cha Mapinduzi. Kafanya kazi nzuri sana, kafanya kazi ambayo kwa muda mfupi haitoshi kusema tunaweza tukaandika katika makaratasi ya aina gani.
Mwalimu Yusufu Mwagala alipata ajali tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka huu 2022 maeneo ya Sabasaba mjini Mafinga, na ameacha mke mmoja na watoto wanne. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.